Katika kipenga cha mtaa kama ilivyo kawaida kukuletea zile update za kimichezo. Mimi naitwa Betha Mswaga Sports Lady, nyuma kamera yuko Amos ambaye anahakikisha unanipata vizuri kabisa. Nitakukumbusha tu michuano ya ligi kuu ya kandanda NBC Premier League inaendelea na kesho anashuka pale Young African dhidi ya KMC. Ni mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu. Nini kitakwenda kujiri? Nini kitakwenda kutokea baada ya mchezo? Mimi sifahamu. Mchezo utakuwaje? Utamalizikaje? Sifahamu. Bila kusahau mchezo wa kimataifa ni Jumamosi, mchezo wa marudiano Young Africans dhidi ya Asas Djibouti, wanyonge wa soka hawa kutokea kule barani Afrika. Karibu tuzungumze michezo hapa katika kipenga cha mtaa. Aha, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa taala wa barakatuh.
Bwana Yesu asifiwe. Hii nakushikia hiyo.
Amina, amina.
Jamani, salama.
Salama sana.
Bwana, hapa ni Manara TV. Kwanza niwakaribishe kwa mara ya kwanza kabisa kuonekana katika kamera za Manara TV.
Asante sana, nashukuru. Kwanza hii ni TV ambayo huwa naiona kwenye mtandao, ni TV nzuri sana. Kwanza tunampongeza Manara kwa kuanzisha TV hii ya michezo. Tunamhitaji aboreshe zaidi na zaidi. Tupo kijiweni hapa.
Tupo kijiweni. Mimi nataka nikae hapa katikati hapa.
Ndio, karibu sana.
Bwana, mimi nataka niwapate wote. Huyu atoki bwana, huyu atoki. Huyu kama kawaida.
Ataota huyu.
Ehe, salama.
Nashukuru salama salama salimini.
Hapa tunazungumza michezo. Kwanza nataka kujua timu zenu. Wewe timu gani?
Mimi Simba.
Simba. Ria ria.
Simba lialia kweli kweli.
Huku upande wa pili?
Mimi ni Yanga.
Yanga.
Afrika mwananchi.
Mwenye nchi.
Mwananchi huyo.
Mwananchi.
Ehe.
Kesho wanashuka dimbani Young Africans dhidi ya KMC. Pengine nini ambacho mnakiona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini pia mwalimu Miguel Gamondi anatakiwa kuzingatia nini katika mchezo huo wa kwanza wa ligi kuu?
Okay. Ni kwamba mchezo ni mzuri na ni mgumu na nachotaka kukizungumza ni kwamba Gamondi asidharau mpinzani, aitie uzito mechi hii kama mechi zingine. Kinachotakiwa ni matokeo. Performance ni kitu muhimu, lakini matokeo ndio kitu muhimu zaidi.
Matokeo ndio kitu muhimu Katika mchezo uliopita huu hapa wa kimataifa, performance ya wachezaji ambao wameionyesha akiwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Zaidi.
Kama shabiki, nini hasa ambacho umekiona mapungufu umeona wapi katika kikosi cha Young Africans?
Mapungufu ya Dar es Salaam Young Africans katika mechi mbili tatu zilizopita ilikuwa ni safu za ushambuliaji.
Safu ya ushambuliaji.
Okay, hiyo ndio ilikuwa kidogo ina tatizo kidogo. Inafikiri kama ataifanyia kazi mwalimu basi itakuwa hakuna tatizo, watu mechi itakuwa mzuri vizuri tu.
Unadhani anatakiwa kuanza na karata gani katika mchezo huo?
Ni kuwapa elimu vizuri tu wale kwamba nafasi wanaipata waitumie vizuri. Hii si ile ile ilikuwa imecheza mechi mbili zilizopita, na hii mimi naikubali tu ile vile.
Bwana, wanayanga wanatamba bwana, wanayanga nimepishana nao mtaani wanatamba sana, wanajiamini kwa kikosi ambacho walichonacho.
Yanga wanatamba lakini ni mtani wangu Yanga, lakini haniwezi mimi. Mimi ni bingwa, haniwezi hata kidogo.
Hakuwezi.
Mimi na kikosi kikubwa sana safari hii.
Bwana
Na muahidi mtani wangu Yanga mwaka huu ubingwa uko kwangu.
Oh.
Ubingwa nachukua.
Bwana, wao wanasema pale wana Yao Kouassi, ni mchezaji ambaye amekuwa tishio sana kwenye timu pinzani. Hili kwako limekaaje?
Kwangu mimi haiwezi kunisumbua. Kwa kweli hanisumbui.
Akusumbui?
Naonana pale mbele, kuna Onana, kuna Chama, kuna Miquissone.
Kuna Onana.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa. Safari nimejipanga vizuri.
Umejipanga.
Nimejipanga kwa ajili ya mtani wangu. Lazima mwaka huu nimuonyeshe.
Bwana, nyewe mashabiki wa timu gani? Mbona mmekaa mbali? Wasikilizaji, hoja kidogo. Huyu hapa mwana Simba wewe. Hebu tuambie, wana Simba wanasema wao kikosi chao ni bora zaidi kuliko kikosi cha Young Africans. Kwako hii unakubaliana nayo?
Ndio, nakubaliana nayo. Kikosi cha Simba kiko bora zaidi kuliko kikosi cha Yanga. Kuanzia safu ya ulinzi, katikati pale mpaka mbele, safu ya ushambuliaji iko vizuri.
Mpaka sasa mmekuwa mabingwa katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Nini hasa ambacho unamwambia mpinzani wako ambaye ni Young Africans katika mchezo wake wa kwanza leo, wa kwanza ambako anakutana na KMC hapo kesho?
Mwananchi angalie kwa sababu KMC yenyewe washapania, washapangia na alikuwa anaomba mechi wakutane na ndio kula anakutana kesho, kwa hiyo ajiandae. Naamini KMC atafanya vizuri.
Tukirudi kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans, Mwalimu Gamondi amezungumza kwamba hahitaji mtu mwingine yoyote wa ziada pale Musonda. Naamini kwamba atafanya mabadiliko na taratibu ameshaanza kurejea katika kiwango kile ambacho anakitaka. Kwa upande wako, hii inaleta matumaini yoyote kwenye kikosi chenu?
Naikubali kweli inaleta matumaini. Musonda anaweza akabadilika na akawa yule ambaye tusiyemtarajia, akafanya mazuri watu wakafurahi.
Matumaini yako ni yapi katika mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans na KMC?
Matumaini yetu ni Kembo kuondoka na pointi zote tatu muhimu katika mechi hiyo ya kesho.
Nani ambaye una imani kabisa atakwenda kuzitikisa nyavu za mlinda mlango wa KMC?
Naamini Mzize anaweza akafanya vitu vile vinavyotakiwa.
Mzize Mbona kama umecheka bwana? Hebu huyu bwana huyu mbona kama amecheka huyu? Wa kwanza Mzize, wa pili Musonda.
Apili Musonda atafanya vitu vyote.
Magoli mangapi kesho anashinda Yanga?
Sasa tunaweza kashinda goli 2-0 hizi.
2-2. Bwana, ni Mzize na Musonda ndio utabiri ambao nimepewa hivi sasa. Wewe mechi hiyo Yanga anatoboa?
Yanga uweza kutoboa sasa hivi ni mdogo kwa sababu mchezaji ambaye kwa mtegemea Mayele hayupo.
Ni mdogo.
Sasa hivi kwa kweli kwa kutegemea Musonda tu uhakika ni mdogo kwa sababu wamekuwa hawana finishing nzuri. Ni wachezaji wazuri ambao finishing nzuri hawana. Kwa hiyo kwa mwaka huu labda wanaweza kabahatisha, lakini sina uhakika kama wanaweza kufanya chochote.
Eti kwa upande wao wanasema no Mayele, no problem, boli linatembea.
Linatembea lakini kwa kusuasua.
Kwa kusuasua.
Litembei kwa uhakika.
Mwananchi. Tuzungumze michezo. Huu wewe utasimama au utakaa wapi?
Popote pale mimi.
Muhimu uangalie kamera. Shika bwana hapa chini bwana, kaa chini tu hapo bwana. Kesho bwana mnaenda kukutana na KMC. Mmejipangaje katika mchezo huo?
Tumejipanga vizuri. Timu
Maandalizi kama mashabiki mtasogea uwanjani?
tutajitokeza.
Kiwango cha mwisho cha kikosi cha Young Africans unakizungumziaje?
Kusema ukweli performance yetu ni nzuri sana na wakubali. Wanacheza vizuri.
Nini hasa mwalimu anatakiwa kuwa na tahadhari nacho kuelekea katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ambako ndo mnakwenda kuanza kesho?
Tahadhari cha kuangalia, tuanze vizuri. Tuanze kwa sababu ukiangalia watani wetu wameanza vizuri na sisi tunatakiwa tuanze vizuri.
Kikosi cha Simba Sports Club, mpinzani wako, tuliona mara ya mwisho alikutana na Dodoma Jiji katika dimba la Uhuru. Nini hasa ambacho umeona kwa mpinzani wako?
Nilichokiona kwa mpinzani wangu bado hapo vizuri sana pia.
Hawapo vizuri.
Hapo vizuri sana pia.
Katika eneo gani?
Katika eneo la ushambuliaji.
Ushambuliaji.
Hapo vizuri sana bado.
Nini hasa wanatakiwa waboreshe? Watani.
Watani kusema ukweli namba 9 bado yule kusimama, namba 9 kusimama.
Namba 9 hujaona?
Tipika. Namba 6 tipika bado sijaona.
Acha bwana. 6.
Namba 9 9 tipika ni kwamba ndo namba 9 tipika bado sijaona.
Namba 9. Bwana unamsikia mpinzani lakini?
Mtani wangu muoga sana huyu.
Mpinzani umemsikia lakini vizuri hapo. Namba 9 nyinyi eneo la ushambuliaji 0 kabisa.
Sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Yaani hapa ni mwalimu tu kupanga kikosi chake vizuri. Tuko vizuri na tunamhakikishia kwamba mtani mwaka huu lazima tumnyoe mtani wetu.
Katika mchezo wa kesho maneno yamekuwa mengi sana baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Ni kama vile Yanga inasuasua. Kwa upande wako hili lina ukweli ndani yake?
Hilo halipingiki kweli. Bado namba 9 inatusumbua hilo halipingiki.
Sasa Mwalimu Gamondi anatakiwa kufanya nini ama aanze na karata gani katika mchezo huo?
Naongea. Amwamini yule yule mtoto kwanza, Mzize, Clement Mzize aendelee kumwamini yule yule. Ana kitu, ana kitu.
Performance ya Musonda?
Musonda naye pia ana kitu. Yupo vizuri.
Nani sasa aanze?
Wanaanza waanze wote.
Waanze wote.
Mzize asimame katikati, Musonda aende winga.
Tumemuona Dickson Job katika mchezo wa Asasi alianza na michezo iliyopita alikuwa anakaa benchi. Nini hasa mwalimu nadhani alikiona kwa Dickson Job?
Dickson Job ni mchezaji mzuri. Yaani ukizungumza pale nyuma kuna mabeki watatu wote wapo vizuri. Yeyote akianza sawa.
Nani aanze pale? Maana nimesikia bwana Dickson Job kwa wale walioko pale wako vizuri atasugua sana benchi pale.
Pale kwa katikati hamna.
Hamna.
Anacheza, anacheza, anacheza.
Anacheza. Atoke nani pale ili acheze?
Pale anaweza katoka Baka akacheza yeye.
Atoke Baka aanze Diki. Bwana hiyo ni ukweli hilo.
Sawa. Sawa.
Baka na Diki combination ile, nani atoke nani aanze?
Sasa kwa sababu yeye ndiye anajua ni kikosi chake, mimi naona ni dalili tu za uoga kwa sababu wote ni wachezaji wao. Sasa ikifikia hatua kwamba mpaka hata baadhi ya wachezaji wao hawaamini, ni dalili za uoga tayari kwamba haamini kikosi chake. Kwa upande wetu sisi tuko vizuri.
Mko vizuri.
Tuko vizuri, kikosi kipana. Yoyote anaweza kacheza tu.
Mpaka sasa Simba ndo wamesimama katika msimamo wa ligi wakiongoza pointi 6. Unamzungumziaje Luis Jose Miquissone, kile ambacho amekionyesha katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Luis Jose Miquissone ni mchezaji mzuri. Ana nidhamu, mimi nampenda, ana nidhamu.
Ana nidhamu.
Ana nidhamu sana.
Umemkubali?
Namkubali.
Kama shabiki wa Yanga umemkubali Miquissone?
Kama shabiki wa Yanga namkubali.
Kwa kile kiwango nini ambacho unakiona mabadiliko yote kwa Miquissone?
Bado kidogo hajarudi kwenye ule ubora wake. Lakini ni mchezaji mzuri.
Kwa atawapiga nyingi tu.
Hakutupiga nyingi hamna. Kwa sababu hata hapo alikuwa kwenye ubora wake. Hapo alikuwa kwenye ubora wake katufunga goli hili.
Moja.
Mpaka anaondoka katufunga goli hili.
Lakini akikaa vizuri si mikwaju utaingia.
Hapana. Hapo kuondoka na alitufunga goli moja tu na tulipotea hiyo mechi tukatufunga.
Mwanamichezo, kila mmoja anakuwa anazungumza la kwake hapa na tunakutana katika kipenga cha mtaa kuzungumza kile ambacho kinajiri kuelekea katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara, Young Africans dhidi ya KMC. Mimi sijui itakuwaje, sijui mchezo utakuwaje na utamalizikaje. Umeweza kusikia pande zote mbili, Young Africans akizungumzia kwake, lakini pia Simba Sports Club wakimtakia kila la heri mpinzani wake, ama sivyo?
Ni kweli.
Ni kweli. Basi mimi nisubiri mbungi kweli kweli ikipigwa hapo wenyeji hawa Young Africans nini watakwenda kufanya? Mwalimu ataingia na karata gani? Mimi sijui. Hii ni Kipenga cha Mtaa kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amos. Mpaka wakati mwingine.